Tarehe 1 mwezi Mei kila mwaka, wafanyakazi duniani kote husherehekea sherehe za Mei Mosi, sherehe maalumu kwa ajili ya kufurahia mafanikio yao, lakini pia kufanya tathmini ya changamoto zao. Mwaka huu 2022, sherehe hizo zimepangwa kufanyika kitaifa jijini Dodoma, ambapo kauli mbiu ni mishahara na maslahi bora kwa wafanyakazi ndiyo kilio chetu, kazi iendelee. Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo ina wafanyakazi zaidi ya 4700 ambao wanaihudumia jamii kupitia kada mbalimbali ikiwemo kada ya afya, elimu, kilimo, mazingira na kada nyinginezo kadha wa kadha. Ndugu Beatrice Dominic ni mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, na hapa anatusogezea salamu zake za Mei Mosi kwa watumishi wa Manispaa ya Ubungo.
Sasa katika kipindi hiki, awali ya yote nitoe pongezi kwa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya katika taifa letu kwa kuboresha mazingira ya wafanyakazi. Na ukiangalia jengo ambalo tupo, ni serikali yetu tukufu imetupatia fedha tukaweza kujenga jengo la kisasa kabisa, na watumishi wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni rafiki sana. Lakini kwa upande wetu Manispaa ya Ubungo, kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru watumishi wote ambao wanafanya kazi ndani ya Manispaa ya Ubungo kwa kuendelea kutoa huduma kwa jamii inayotuzunguka, lakini na kutumia muda wao wakati mwingine hata wa ziada kwa kufanya kazi bila kuchoka. Kwa kweli kazi inayofanyika Manispaa ya Ubungo ni kazi nzuri, na naamini hata wananchi ambao tunawahudumia wanaweza wakatetea hilo. Najua kama halmashauri hatuwezi kutekeleza majukumu yote kwa 100%. Kuna mapungufu hapa na pale, basi sisi kwa kutumia mapato yetu ya ndani na kwa kutumia fedha za ruzuku zinazoendelea kuletwa na serikali, tumeendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba watumishi wanatoa huduma na kuboresha mazingira ya kufanyia kazi pamoja na kuboresha huduma kwa wananchi wanaotuzunguka. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watumishi wote wa Manispaa ya Ubungo pamoja na kuwapongeza kwa kazi nzuri wanayoifanya. Lakini pia ninapotoa pongezi, nitoe rai kwa watumishi wote kuishi kauli ya serikali ya kazi iendelee. Tuna jukumu kubwa mbele yetu ambayo inatutaka watumishi wote kusimama na kutekeleza majukumu yetu kwa kufata misingi ya haki, misingi ya uwajibikaji pamoja na kuheshimu haki ya kila mmoja wetu. Basi kwa watumishi wote wa Manispaa ya Ubungo tufanye kazi kwa bidii ili tuhakikishe kwamba jamii tunayoihudumia inapata huduma bora na hatimaye kujenga uchumi wetu ili uchumi uzidi kuimarika na kuwa imara. Namalizia kwa kuwatakia wote heri ya sikukuu ya Mei Mosi, na tunampongeza sana rais wetu pamoja na viongozi wote kwa kazi kubwa wanayotutendea. Asante sana.
Mkuu wa Idara ya Utumishi na Utawala ya Halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, Ndugu Selemani Kateti, hapa anatuchambulia takwimu, mafanikio na namna ambavyo idara yake inashughulikia changamoto mbalimbali za watumishi katika halmashauri hii.
Naitwa Selemani Kateti, mkuu wa idara ya utumishi na utawala, Manispaa ya Ubungo. Manispaa ya Ubungo tuna jumla ya wafanyakazi 4,272. Kati ya hao watumishi wa kiume ni 909 tu, kwa maana ya me. Watumishi waliosalia 3,363 hao ni wa kike. Kwa hiyo hapa tuna watumishi wa kike wengi zaidi kuliko watumishi wa kiume. Kwa mwaka jana, kwa mwaka wa fedha ambao tunaendelea nao, wamebadilisha watumishi vyeo watumishi zaidi ya 1,700 baada ya kupata kibali, lakini pia tumepata kibali cha watumishi zaidi ya 255 waliokuwa wanabadilishwa miundo mbalimbali kwenye kada zao. Lakini juzi tumepata kwa mwaka huu wa fedha tumepata tena kibali cha kuwapandisha vyeo baada ya tathmini ambayo tumeifanya jana na leo asubuhi. Tumebaini kuna watumishi wanaokwenda kunufaika na hiyo upandishaji vyeo zaidi ya watumishi 800.
Kwa hiyo kwa haraka haraka, kwa hiki kipindi cha miaka miwili tunatarajia watumishi zaidi ya 2600 watakuwa wameweza kupandishwa madaraja na kubadilishwa vyeo kwa nafasi mbalimbali. Hapa Ubungo nimshukuru Mungu, tunajali hayo maslahi ya watumishi, na kila mtumishi mwenye stahiki yake kama ambavyo umezitaja watumishi ambao wamepata ajali mbalimbali, lakini pia tumekuwa tukiwalipa stahiki mbalimbali, nauli za likizo. Mfano, kwa mwaka wa fedha uliopita zaidi ya milioni 350 mkurugenzi aliidhinisha, na kwa mara moja aliidhinisha milioni 200 wakalipwa watumishi wote waliokuwa wanadai malipo ya nauli za likizo. Lakini pia niendelee kuishukuru serikali kuu, tulipata milioni 455 za kulipa nauli au kusafisha mizigo ya wastaafu kwa maana ya walimu na walimu wa msingi na sekondari, na tumeshafanya hivyo na watumishi wote wameweza kulipa. Na tumekuwa tukiendelea kuhimizana wasaidizi wetu sisi wenyewe kwenye management kuhakikisha tunatoa huduma kwa haraka na ipasavyo na huduma iliyokuwa sahihi, ili wateja wetu wasiweze kuhangaika. Kitendo cha kuwahudumia watumishi wa ndani vizuri kimeongeza morali ya utoaji wao wa huduma, lakini kimeongeza mahusiano bora kabisa kati ya watumishi ambao wako kwenye vituo na watumishi ambao wako kwenye level ya manispaa. Kwa hiyo niwaombe, kuelekea sherehe zetu za Mei Mosi, tuna kazi kubwa bado ya kufanya. Bado tunahitaji kuwafikia kwa watumishi wa level ya hapa manispaa, tunahitaji kuwafikia zaidi watumishi wenzetu ambao tunawasupport kwenye facilities. Kwa hiyo niwaombe tutumie hii siku ya watumishi kwa maana ya Mei Mosi kujitafakari, kuangalia wapi tunateleza ili tuweze kuboresha. Nawashukuru kwa kunisikiliza. Haya ni machache kati ya mambo mengi ambayo yanafanywa na Ubungo yetu. Na kwa kweli niseme Ubungo yetu ni fahari yetu, na fahari yetu ni Ubungo yetu.
Kwa jina naitwa Wema Mwakibinga, ni mwalimu manispaa ya Ubungo. Mimi ni miongoni mwa wanufaika wa upandishaji wa madaraja kwa mwaka 2021, kiasi kwamba ikaongeza hali ya ufanyaji kazi. Kama mnavyotuona tunaendelea kuchapa kazi, na niwatakie wafanyakazi wote wa Ubungo Mei Mosi njema pamoja na wafanyakazi wa Tanzania nzima. Asante.
Mimi naitwa Mwalimu Jonas Christopher Mchunguzi, ni mwalimu katika manispaa ya Ubungo. Kupitia hizi sherehe za Mei Mosi, napenda kuwatakia heri wafanyakazi wote wa manispaa ya Ubungo na nchi nzima, heri ya Mei Mosi, waendelee kuchapa kazi. Na naamini kupitia motisha huo tuliopata tutaendelea kuchapa kazi kwa bidii.
Nimefurahi sana kwa huduma zilizoko pale ofisi ya elimu, wamenihudumia vizuri kwa kweli, sina malalamiko yoyote. Naomba waendelee na moyo huo huo kuelekea sikukuu ya Mei Mosi wafanyakazi. Mimi nawapongeza sana wafanyakazi wa manispaa ya Ubungo.
Purchase your tracks today.
Kwa majina yangu naitwa Baraka Amos Bisimbo, ni mkazi wa manispaa ya Ubungo, na katika ofisi hizi leo nimefika kwa ajili ya kupata huduma ya leseni ya biashara. Kuelekea Mei Mosi, kimsingi niwapongeze, wanafanya kazi nzuri na waendelee.
Kwa majina naitwa Muslima Mwenda, ni mtendaji kata ya Kibamba, ni mmoja wa watumishi katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kiukweli kuelekea Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5 2022, najivunia sana kuwa katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwanza kabisa kwa ajili ya ushirikishwaji viongozi wa ngazi ya juu mpaka ngazi yetu ya chini katika kuhudumia wananchi wetu. Na mimi binafsi najivunia kufanya kazi halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa sababu naiona ni manispaa bora katika kutoa huduma kwa wananchi, huduma iliyokuwa bora zaidi.
Kwa majina naitwa Boniface John Katikilo, afisa afya mtumishi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kwa hiyo naishukuru serikali chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi wake pamoja na serikali nzima ambao iliona kuna umuhimu kwa watumishi ambao kwa muda mrefu wamekuwa hawajapandishwa madaraja na tukaweza kupandishwa.
Kwa jambo hili limetuongezea nguvu na tunamwahidi tutaupiga mwingi sambamba na yeye.
Naam, hizo ndo habari njema za watumishi wa umma kutokea Manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Kimsingi tumejiandaa kusherehekea sherehe za Mei Mosi mwaka 2022 kwa kuongeza kasi, nguvu na ubunifu kwenye kuwahudumia wananchi wa Manispaa ya Ubungo. Na hiyo ndo sababu kubwa inayotufanya tuseme Ubungo yetu, fahari yetu.